Mahali pa kutubu lazima utubu. Mahali pa kunyenyekea lazima unyenyekee. Mahali pa kuachana na dhambi lazima uachane na dhambi. Na wakati mwingine hatukuwahi kupata nafasi ya kuzungumza juu ya madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Ni mara chache wakati mwingine tunapata nafasi. Tumezungumza na kuhubiri sana juu ya religious economy, tumezungumza juu ya injili mbalimbali. Lakini juu ya dhambi kwa hizi siku za Kwaresma, my God, my Lord, acha tuzungumze juu ya dhambi na nguvu ya dhambi na madhara ya dhambi. Wapo watu ambao ni mafukara na wataendelea kuwa mafukara, si kwa sababu wanalaana dhambi. Wakati mwingine Yesu alienda akamkuta mtu amepooza miaka 38, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Alipoambiwa umesamehewa dhambi, ghafla aliinuka akatembea akawa mzima. Kuna watu wana matatizo lukuki, wana madeni benki, wana matatizo ya kufa mtu, lakini si kwa sababu wamerogwa, dhambi.